John chapter 4, verse 46 to 52. And my topic of the day is be flexible in your prayer request to God. Be flexible in your prayer request to God. Be flexible in your prayer request to God. Watu wengi wamekuwa very rigid, wamekuwa to the point ya kwamba kile kitu ambacho wanataka ama wameomba Mungu, wanataka Mungu awafanyie exactly vile wameomba. Watu wengi wamekuwa katika hii problem ya kwamba Mungu asiponifanyia jambo fulani sitawacha niende kwa jambo lingine. So wewe umerequest kitu 2023 haikutendeka, ungali unaomba 2024 hiyo kitu haikutendeka, ungali tu fixed katika hiyo kitu 2025 na hakuna chochote ambacho kinafanyika. Sasa leo hii nataka nikwambie, lazima uwe flexible katika ombi lako unalolipeleka mbele za Mungu. Sometimes God may not wish to answer your prayer the way you have been asking. Na wewe unakaa tu katika hilo ombi. Huenda Mungu ameona ombi hili likitimizia huyu mtu hata enenda katika njia ya Kristo. So Mungu amehold hiyo ombi, lakini wewe bado tu miaka baada ya miaka unaomba tu the same prayer. Bwana asifiwe. So today I want us to learn how to be flexible in our prayer request to the Lord. Hata unapotafuta kitu fulani lazima uwe flexible. Ukitafuta gari kama ni Toyota, umeamua kwamba nataka kununua Toyota, umeweka mpaka gari ya silver, alafu upate Toyota the same model ya black, kwa nini usinunue? Bwana asifiwe. So watu wengi wamekuwa katika hali ya flexibility, wamekuwa so much rigid na wako fixed katika mambo fulani na watoki katika jambo lile wanapokuja mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. You have to allow God to work his way for you. Ruhusu Mungu afanye kazi jinsi anavyotaka kwa ajili yako. Usisukume Mungu ati lazima unifanyie hii, lazima unitendee jambo fulani. Mungu hafanyi kazi namna hivyo. Haleluya. So wewe pia lazima ujue katika maisha yako ya kwamba you need to be flexible katika mambo yako. Haleluya. Najua hii ndio inasumbua watu wengi. Nakuta wale na wanasikianga kwa redio asubuhi ati inaitwanga ni ya kuwa mpenzi. Bwana asifiwe. So kijana anatuma mambo yake, nataka msichana hivi mrefu mrefu, mweusi ako namna gani? Alafu kijana pia anatuma request yake, pia anataka kijana ambaye ako hivi ako hivi. So wanakuwa tu fixed ya kwamba lazima wapate kile kitu ambacho wanataka. But remember, kijana ni kijana tu, maumbile ni yale yale, mwanadada ni yule yule tu, maumbile ni yale yale, hakuna tofauti. Praise God. So utake mrefu, utake mfupi, utake mnono, mwembamba, wanaitwa tu wanadada, anaitwa tu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. So vijana, be flexible pia. Bwana asifiwe. Ukiwa so rigid, Mr. Emmanuel, at last nipate mrefu mweupe. Sometimes itakugharimu miaka. Utatembea utafute utafute na ukose, kwa sababu Mungu haenendi jinsi wanadamu wanavyotaka. Wengine wamesema lazima tu niwe mtu fulani. So katika jamii you are wasting your time ukistruggle ya kwamba lazima nijengee jina katika muda huu niwe fulani. Na Mungu akikupatia uwe tofauti, utafanya nini? You wanted to be a chief. Now God akakupatia kwa mzee wa mtaa. Utakataa kazi sababu ulitaka chief. Bwana asifiwe. Ulitamani ya kwamba labda nitakuwa na mali katika mtaa wetu, lakini Mungu hakukupa mali nyingi, utahama mtaa? Hapana. You need to be flexible in your prayer request to God. Praise God. Na kwa sababu watu wengi wako rigid katika prayer request zao, ndipo unaona kwamba kuna delays katika maisha ya wanadamu. Mwanadamu mara nyingi hasongi hatua yote kwa sababu amelenga kwa jambo fulani na akili yake iko fixed kwa ile jambo, basi hawezi toka katika ile jambo, angali tu pale mwaka baada ya mwaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani when you become fixed on a certain item and God does not answer you, you remain at one point year after year. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo unaona watu wengi kuna delays mingi katika maisha yetu, ya kwamba lazima tu hii na hii ifanyike, lazima tu hii na hii Mungu anitendee, lazima tu nienende katika njia fulani. So you are not flexible in whatever you are requesting God to do for you. Praise God. Today, learn to be flexible. Hallelujah. Ukiuliza pastor wetu hapa ambaye ni Edwin, anaweza kubaliana mimi. Alipoenda Mwili Mweusi, nafikiri akili yake ilikuwa fixed ya kwamba apewe kazi ya ofisi. So alipopelekwa kwa lori kuoffload mzigo, akaona hizi kazi yako. Brother, you are not flexible. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hapo flexible, sijui kama umepata kazi kila supermarket leo. Umepata hivi? Being unflexible or fixed ina delay our progress. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa umekubali hiyo kazi, labda wewe ungekuwa umenunua kiatu kingine. Lakini sasa unaona hujanunua. So be flexible. Bwana asifiwe. Be flexible in life. Utakuta kwamba utaenda kufika mahali ambapo una achieve vitu mingi katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
You see, wakati mmoja nilienda kutafuta kazi na nikawa natafuta kazi ya pikipiki, na nikaenda kwa kampuni nyingine inaitwa Corridor Security, na nilipofika kwa gate wakaniambia, unajua kupeleka pikipiki? Nikamwambia najua vizuri sana. Na mzee wangu alikuwa kwa gate akaniambia, tumetafuta sana mtu wa hii kazi na hatujapata, kuja tuende kwa ofisi. So nilipoenda kwa ofisi wakaniambia kazi iko, na nikakaa nikapeana stakabadhi zangu, na hiyo siku nikaanza kazi, na ilikuwa kazi ya usiku ya supervision. So tukaanza na jamaa mwingine alikuwa hata Siminyu Muluya. So tukaanza na pikipiki, tukatembea tukatembea. Alafu baada ya karibu miezi 3 tukaenda mahali pengine tukakuta soja wajaingia kazi. Bwana asifiwe. Na hiyo ni assignment ya ofisi. So ikawa sisi tufanyike walinzi katika hiyo boma. Bwana asifiwe.
Amen.
So tukaangalia sisi ni masupervisor, sisi ni watu wakubwa. Lakini sasa askari hajakuja, so kumaintain hii assignment lazima tuwe na mtu hiyo usiku. So niliambia Siminyu sasa tutalala hapa. So we had to sleep there. Bwana asifiwe. Mpaka asubuhi. Na asubuhi tukakaa tumeambia ofisi hapa hakuna soja na tumeona tutalala mahali hapa. So tukalala huko pastor mpaka asubuhi. Tukatake cover. Praise God.
Amen.
That's being flexible. Hallelujah. So kazi ambayo unafanya ambayo unatamani, I'm telling you, you have to be flexible. Then wacha Mungu afanye kazi jinsi yeye mwenyewe anavyotaka kufanya kazi katika maisha yako. Na pia ukiona kitu ambacho umeomba miaka mingi na kifanyiki, kwa nini unasukuma kila wakati? Si uende kwa another agenda. Bwana Yesu asifiwe. You need to be flexible. Our younger sister, my topic is be flexible in your prayer request to God. That is my teaching of the day. Na nimesema kama kuna kitu ambacho umeomba more than 2 years na Mungu hajafanya kazi, hajakujibu hiyo swali, wewe be flexible, enda kwa kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoenda kuomba juu ya jambo hilo miaka baada ya miaka, unakuta kwamba our because we are rigid katika ombi letu, tumekuwa na delay mingi katika maisha yetu. Unaona tu lazima ifanyike, lazima ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwangu nilianza mradi ya kujenga choo, na choo ikakuwa ina delay, pesa hazipatikani, tukamwaga slab, ikaenda namna hivyo, imekaa imekaa. Then my wife akaniambia, lazima tuangalie cha kufanya. Kama jambo moja limeshindikana, si choo tuko nao kwa boma, si lazima tung'ang'ane na hicho ambayo ina delay mambo yetu. So leo hii ako na mradi ingine ya kujenga masofa zetu nyumba. Alisema wache ikae, ibaki kwake. Bwana asifiwe. So hiyo mradi ya kunisumbua tuliwachana nayo kwanza, wakati utakuja alafu utaendelea. And now today fundi ako nyumbani kwangu, my wife amelipa pesa, anatengeneza masofa zetu nyumbani. Wache hiyo vitu ikae.
Why should we continue pushing kitu ambacho kinatukula akili bure miaka baada ya miaka? Wache ikae, Mungu atafungua njia. Tutaendelea baadaye. Praise God. So my brother, leo hii mama alisema wache hiyo ikae. Sasa hakuna fundi anatengeneza sofa zetu kwa boma. Wache hiyo ikae. Bwana Yesu asifiwe. We shall not move. Tujifunge kwa jambo moja miaka baada ya miaka. Sote katika hii kanisa ukiwa na agenda ambayo unasukuma miaka mingi na haifanyiki, be flexible, enda kwa agenda nyingine. Wachana hiyo, utairudia baadaye. Bwana asifiwe. Wakati utakuwa umejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tusome kitabu gani? Yohana 4 mstari wa 46 mpaka 52. Nani amefika pale?
Yohana 4 mstari wa 46 nasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. 51. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya.
Bwana Yesu abariki andiko.
Amen.
So neno la Mungu li dhahiri ya kwamba Yesu alifika katika ule mji wa Kaini wa Kana in Galilee, mahali ambapo alikuwa ametenda miujiza wa kubadilisha maji kwa divai. Na pale tunaambiwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye was an official na ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa. Na huyu mtu alikuja kwa Yesu akamsihi, akamwambia kwamba hebu kashuke nyumbani mwangu ukaponye kijana yangu. So mtu huyu alikuja kwa Yesu akijua kwamba lazima niandamane na Yesu hadi nyumbani mwangu, akaende akaponye ama aombee mtoto wangu akaweze kufanya nini? Kupona. Praise God. Naona kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa na an official, ambaye alikuwa na uwezo. Kama ni kubeba Yesu huenda angekaramika, kama ni kumpeleka katika nyumba yake angempeleka, na huenda angemwandalia vitu vingi katika nyumba yake. Lakini Yesu hakufanya jinsi mtu huyu alivyokuwa ametarajia. So mtu huyu alitarajia kwamba huenda aondoke pamoja na Yesu aende naye nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anatumana, anaambia kwamba enendeni mkaniitie Yesu akuje katika boma langu akaweze kutibu mtoto wangu. Watu wengi pia, hata ukiwa na shida, mchungaji unapigia mchungaji simu, asipokuja unaona tu mchungaji hakufanya vizuri. Bwana asifiwe. So akili yako inakuwa lazima mtu akuje katika boma lako, lazima mtu akupikie, lazima mtu afanye kitu fulani, lakini jambo la maana mahali hapa ni imani. Hata si mshiriki ama mchungaji ama reverend alikuja katika boma lako. Bwana Yesu asifiwe. So mtu huyu alipotarajia Yesu kufika katika boma lake, maandiko ambayo tumesoma ni kwamba Yesu hakuenda katika boma la huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. So akili yake kama ilikuwa fixed ya kwamba lazima Yesu akuje, it was opposite. Christ did not go physically.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this man, he need wanted Christ to go with him and of course heal his son. But from the scripture you have read, hakuna mahali tumeambiwa kwamba Yesu alienda na huyo mtu. So ndivyo nilipokuwa naanza nikwambia kwamba watu wengi siku hizi they want God to do as per what they need. They want God to do exactly according to their expectations and desires. So watu wengi they want God to work the way they want. They want God to do as per their desires. They want God to do as per their expectations. So what they expect is what they want to be done. And they don't want anything else apart from that. But I've told you have to be flexible in your prayer request to the Lord. So Yesu ni Mungu mwenyewe, na katika John 1:1 maandiko yanasema kwamba in the beginning was the Word, the Word was with God and the Word was God. So Yesu si lazima akuje nyumbani mwako leo ndipo ukapokee baraka ambazo umekuwa unahitaji. We need faith and a strong belief in Christ. Yaani wewe amini tu kwa Kristo ukiwa na jambo, ukipigia mtumishi wa Mungu simu, kuwa na imani na pia amini ndani ya Kristo na mambo yako yote itakuwa salama. Because Christ is not with us today physically, and he cannot physically come to us. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe amini tu katika ombi lako na Mungu naye atafika wakati ambapo atakutendea hitaji lako. Be flexible in your prayer to the Lord. So when you look at the instruction to this official, Yesu alimwambia tu kwamba go, your son will live. That is John 4:50. Enda na mtoto wako ataishi. So huyu mtu kama alikuwa anaamini lazima aende na Kristo, tayari Kristo alikuwa amemtuma amemwambia kwamba wewe enda. Kumaanisha kwamba Kristo haendi naye tena. Anaambia tu kwamba enda na mtoto wako anafanya nini? Anapona, ataishi. Bwana asifiwe.
Amen.
So the man believed without further questioning how and when he did not need to know. Bwana asifiwe. Huyu mtu aliamini tu, na alipoamini akawa ya kwamba haulizi Kristo itatendeka lini ama itafanyika namna gani. Yeye alikuwa na strong belief, hakukuwa kama watu wengi ambao tunauliza maswali mengi, itafanyika siku gani, itatendeka saa ngapi, itatendeka wapi, ama itafanyika kama ishara ni gani? Praise God. Yesu anasema kwamba watu wengi tunahitaji ishara ndio tujue kwamba hakika itatendeka. So we have too much questions and doubts ambazo zimehinder our blessings and elevation to another level. Praise God.
Amen.
We ask so many questions. Nikikuambia kwamba utapata gari, unauliza maswali mengi. Hii gari itapatikana siku gani, Pastor? Saa ngapi? Tukikwambia kwamba utabarikiwa, wewe uko hapa kuuliza tutabarikiwa siku gani, saa ngapi, mwaka gani, tarehe gani? Haleluya. Huyu mtu mzee hakuuliza swali, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alimwambia tu kwamba enda na mtoto wako ataishi. Praise God. So if you need something from God, some people lack patience. That's why they are so fixed. Hauna kile kitu ambacho una patience, hauna kile kitu ambacho unaita subira. I need and I need it now. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe na subira katika ombi letu kwa Mungu. So tunakaa ni kana kwamba tunasukuma Mungu ya kwamba lazima Mungu atufanyie jambo fulani, na hakika kama uko fixed katika prayer yako, we, unasukuma Mungu sana. Utakuwa tu kanisani unaomba juu ile jambo leo hii, kesho uko kanisani unaomba about the same issue, the next week uko kanisani unaomba about the same issue, the next year and years go and go and come and go, na alafu unakuta kwamba hakuna kitu ambacho hakika kinatendeka katika maisha yako. Learn to be flexible unapoenda mbele za Mungu. Praise God. Kuna mtu leo hii akiomba 1,000 Alafu Mungu amfungulie apate 500, huenda hata shukuru. Bwana asifiwe. Akili yake nitake 1,000 na Mr. Wanakai umepata 500. Wewe unashukuru Mungu. You are fixed on 1,000, now you have received 500. Are you going to thank God for 500? Ama utakataa useme ya kwamba hakika sitashukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio pastor wetu nimekwambia, ukienda mahali pengine unataka kupewa kazi, anza na kazi ambayo umepewa. Don't be so fixed katika mawazo yako ya kwamba lazima nipate kitu fulani. Praise God. Sometimes learn to be flexible. Na Mungu in the process atafungua njia na huenda utapata kazi katika wakati ambapo utakuwa umekusudia. Praise God. So be flexible in your prayer request to God every time and learn to be thankful in whatever you need. Bwana asifiwe. Wakati mmoja pia nilipokuja hapa Nairobi, wakati mmoja tukakosa kazi. So nilipokosa kazi wakati mmoja, nikawa na rafiki yangu Mjaluo alikuwa anaitwa Dominic Aoko. So tukaenda kufanya mjengo. Bwana asifiwe. Unajua mimi nishafanya mjengo. Praise God.
Amen.
So hii nyumba inaitwa Vision Plaza. So tukaenda huko tukachapa mjengo, tukachapa mjengo, tukachapa mjengo, alafu ilikuwa Disemba. So Disemba ikawa tunapewa pesa ndio watu wafunge kazi. So ikawa ya kwamba tulipofika saa ya kulipa pesa, wakuja wakatuambia kwamba hakuna pesa yote, so utalipwa nusu nusu. Bwana asifiwe. So mimi nikafikiria pesa nusu, alafu ili Disemba kutaendaje? So tukawa na rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Dominic Aoko, walipotupatia pesa nusu tukakataa. Bwana asifiwe. Sababu akili yetu ilikuwa fixed kwa pesa yote, lakini wamekuja wametupatia pesa nusu, so tukakataa. So watu wakapewa, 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 wakapewa. Tukafika mahali tukaambiwa hata sasa imeisha, hata hiyo nusu tukawapatia sasa hata imeisha, hakuna pesa. Nyinyi endeni namna hiyo mpaka next year. Niliwacha pesa yangu huko mpaka leo sijaendea. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikurudi huko tena. So tukawa tunatoka na rafiki yangu ambaye alikuwa na Dominic Aoko, tukatembea polepole. Tunatembea, tumeangalia chini, tunashangaa kutaendaje. Na hii ni Disemba na hatuna kitu kwa mfuko na ni Christmas imefika. Because we had fixed our plan on a certain issue, certain amount, and we did not get the money. Tukaenda namna hiyo. So tukakuja tukafika pale pale, nafikiri mahali wachungaji wanasimama pale kufanya kazi pale Enterprise Road. Kuna kampuni hapo, ukiangalia kwa geti imeandikwa Arrow. So tukafika hapo, kuna kampuni hapo ilikuwa ina deal na ngozi. Yaani ilikuwa kampuni inaitwa ngozi, ina deal na ngozi. So tukafika hapo na rafiki yangu, tumetembea, tumechoka, alafu tukaitwa na jamaa mwingine akatuambia kujeni. So tukaenda. Tulipoenda pale tukaambiwa iko kazi hapa na hii kazi ni urgent. Bwana asifiwe. Yaani kulikuwa na lori imeleta ngozi na tukaambiwa kwamba hii lori sasa inataka kuwa offloaded na iende kwake mwenyewe aende. Na hii kazi ni urgent. Praise God. Sasa ngozi mambo chini na tuko watu wawili. So tukaulizwa hii kazi mtafanya na pesa ngapi? Haleluya.
Amen.
So tukajadiliana kwanza Dominic Aoko. Dominic Aoko akaniambia tuitishe 15,000. Unajua tuko watu wawili. So tulipoitisha 15,000 tukaambiwa kwamba hiyo pesa ni mingi, endeni muongee na mwenye gari. So tukaongea na mwenye gari, mwenye gari akatuambia yenyewe hii kazi nataka niondoke hapa, sitaki kulala hapa, nitawapatia 12,000. So Kwa sababu hatukuwa na kitu, tulianza kazi. Sometimes kuwa fixed katika maisha yako itakupatia mateso.
Yes.
So tukafika pale tukaanza kazi na ndugu anaitwa Dominic Aoko.
Oh.
So tukateremsha, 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 tukamaliza. So tulipomaliza tukaambiwa pia kazi bado iko, lazima pia hii pia ipangwe. Ati ngozi ya ng'ombe iwekwe kando, ya mbuzi kando, sijui hii imekauka iwekwe kando, alafu mpate pesa mwende nyumbani. Tukawaambia sisi tulisikizana kuteremsha. Tunaweza kuteremsha. Kupanga pia ni kazi nyingi. Tukarudi kwa hiyo 15,000 bado. Bwana asifiwe. Tukarudi kwa 15 bado.
Yes.
Tukaambia kama ni kupanga lazima pia tutatetea tu upya tena. So lazima pia tuangalie. So tukarudi kwa kupika bei tena. Tukarudi kwa 15 bado. So tukaambiwa mtafanya hii kazi. Basi mwenye gari akakubali, okay, fanyeni hivyo. Na mwingine akasema naye hatalipa kama itapangwa. So mwenye gari lazima atupatie 15,000 ndio tumalize kazi. So tukaenda kazi, tukapanga, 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 tukamaliza. Tukawekwa, tukapatiwa 15,000 watu mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
So nikatoka pale niko na mapesa. Dominic akaniuliza, ndugu, unajua tulikosea, tungechukua hiyo pesa alafu tuongeze 15 tungekuwa na pesa nyingi. So tulikosea. So ndugu akaona nini, ananiambia kwa njia tungekosea sana, tungechukua hiyo pesa sasa hivi tungekuwa na pesa nyingi, hata tungefanya mambo makubwa. Lakini nikamwambia Dominic, shukuru kwa sababu at least tumepata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So nilifika nyumbani na mapesa. Ingawa wakati nilifika kwa nyumba mke wangu alisikia tu harufu akauliza, wewe umetoka wapi? Maana ilikuwa harufu ya ngozi. Akaniuliza umetoka wapi? Kazi gani umefanya leo? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia letee maji nioge kwanza na kwa kubadilisha story nyingine baadaye. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kama ningekuwa na hiyo, na kama si hatungekuwa flexible katika kazi yetu, sometimes tungekuwa katika hali ya mahangaiko. Lakini Mungu alifungua njia na tukarudi nyumbani tukiwa na kitu mfukoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukukataa hiyo kazi, maana hatukuwa na otherwise. Tunahitaji pesa na kazi imepatikana na lazima tufanye hiyo kazi. But let me tell you, baada ya kufanya hiyo kazi tuliwacha majina yetu pale, na kampuni ilipofunguliwa Januari, mimi pamoja na Dominic Aoko tuliitwa huko kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So baadhi yetu nilifanya kwa hiyo kazi sasa, baada ya kufloat hiyo lori na kupata pesa, nikawacha jina langu na contact huko na Dominic Aoko. Tuliitwa kwa hiyo kampuni, tukafanya kwa hiyo kampuni miaka 4.5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikwambia nimetoka mbali, nilitoka mbali. Haleluya. Tulifanya huko tena 4.5 years baada ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we should not make everything a must in our life. Si lazima ufanye kila kitu kiwe lazima katika maisha yako. Haleluya. So usiwe mtu ambaye unaona kwamba lazima jambo fulani litendeke ama lazima nikae katika style hii. That's why you find that watu wengi wako fixed katika maisha, unakuta kuna a lot of corruption. Unataka kuishi maisha ambayo si yako. Haleluya. I'm teaching about being flexible. Usikae tu ya kwamba unataka kuishi maisha ambayo ni namna hii. Mungu akikuwezesha kuwa na uzima, ishi maisha kulingana na uwezo wako. Usijifinye sana eti lazima nikae namna hii, lazima hii ifanyike katika maisha yangu, lazima niwe tajiri katika maisha yangu, lazima niwe katika boma yenye kuna mali katika maisha yangu, lazima niolewe mahali ambapo kuna mali. Hapana, mali hupatikana baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama ingekuwa watu wanaoa kwenye mali, Reverend hapo ndiye angeoa katika mali yake, akitafuta mtu kwa mali nyingi, lakini alikosa.
Yes.
Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
So lazima uangalie katika prayer request yako kwa Mungu, you need to be flexible katika kazi ambayo unaitisha Mungu akufanyie. Cha pili, lazima uwe na plan B Katika maombi yako mbele za Mungu ama katika mpango yako. So sisi wakati mmoja pia tulienda Kakamega, wakati my brother alikuwa amekufa, na tukaenda pale kwa mochari kuchukua mwili, ikawa Jumamosi. So ikawa tumelipa gari ya kubeba mwili, na kumbe gari ilikuwa mbovu. Tumelipa gari na mwenyewe amekuja amewacha gari kwa mochari pale tangu saa 4, inafika saa 8 hajapatikana. Tumetoa mwili tumeweka nje, gari ya kubeba hakuna. So ilibidi niende pale kwa kaunti kama ya Kakamega nitafute MC wa kwetu, nimwambie ndugu, hapa mambo yameharibika. Na nilienda na hekima nikamwambia kwamba ndugu yangu ambaye alikuwa kwa hospitali hapa ameaga, tunapeleka mwili nyumbani leo na wamenituma ya kwamba utupe gari ya kupeleka mwili nyumbani. So sikuenda naenda kurequest, nilienda kumwambia nimeambiwa unipe gari. So ndugu yule akaniuliza, brother, sasa hii ni kunijaribu. Lakini akaniambia gari niko nazo mbili, lakini kuna taxi sijui training Kisumu, gari imeenda Kisumu na itakuja kwa saa 8. Ndio akaniambia saa 8 ni sawa, gari ikuje. Nikamwambia iko tu sawa. So akatupa gari mbili, mini basi moja na pickup moja kwa mwili. So my brother walikuwa nyumbani, they used to ask me, what other plan do you have? Maana hiyo gari ambayo tumeona imekwama, plani gani nyingine ambayo uko nayo? Bwana asifiwe. Maana kama tungefix akili yetu kwa hii gari na gari imeharibika, huenda tungepata aibu na mwili kwa kule Kakamega, bado kwa tumetoa moja tayari tumeweka mahali. Tunataka ibebwe ipelekwe nyumbani. Na gari yenyewe yenye tumeenda imekwama. So ikabidi I have to reason out properly. Praise God. Na bahati nzuri gari ikakuja, tukaweka mwili kwa gari kwa pickup na ikaondoka, na tukabaki na tunafikiri tulibaki watu wanne kama watano hivi, tukangoja hiyo gari ambayo ilikuwa pale. So dereva akakuja na masipana, kumbe alijua imeharibika. Akakuja akajaribu kutengeneza gari, kaondoka pale mochari, tukateremka kufika pale kona inaitwa Ikonyero pale, anajaribu kuweka gari off kusave mafuta kwa sababu ni mteremko, ikazima na ikakataa kuwaka tena. So ilipokataa kuwaka, nikasimama kwa barabara nikamuuliza, sasa unafikiria aje? Akatuambia ati tushuke tusukume gari. Nikamwambia mimi sikulipa gari ya kusukuma, tafadhali ndugu utanielewa vizuri leo. Bwana asifiwe. So nikaambia wale ambao tulikuwa nao, tokeni kwa gari, kaeni hapo nje, nataka kutafuta gari ingine. Being flexible inakusaidia, inakuumiza sana. So nikaambia we have to look for another alternative ya kufika nyumbani. So nikasimamisha bodaboda, nikaambia bodaboda utanipeleka hii route ya Kakamega. Ukipata gari ambayo ina watu usimamishe. So tukawa na bodaboda tunapanda, kufika hiyo junction inakwenda Rosterman, tukaona matatu inatoka kule Kakamega ikiteremka, haina watu. Nikamwambia kijana, simamisha hii matatu. So tukasimamisha matatu. Simamisha matatu ikapatikana kumbe makanga hiyo matatu tulisimamisha ni kijana tulisoma naye kwa secondary. So nikamweleza, akaniambia ni mwili unabeba ama ni watu tu? Nikamwambia ni watu tunabeba. Akaniambia kama ni watu peke yake utanipa 1500. Kwa haya matatu from Kakamega to kwetu 1500, unafika ni mchezo. Hiyo distance yote ni karibu. Mr. Wiki ni karibu. Hiyo distance si karibu. But I'm telling you, I had to pay 1500 and the brother told me tukifika kule nyumbani ikiwa itakuwa mwendo mrefu utaniongezea kitu kidogo. Na tukasafiri na Nissan, tumekaa watu wanne kutoka Kakamega Nissan mpaka kwa boma yangu. Bwana asifiwe. Na I paid 1500 na ndugu akasema kwamba endeni mmalize mambo yetu kwa amani. Praise God. So sometimes you need to be flexible. Vile nimekuambia katika maisha yako lazima uangalie kwamba unakuwa flexible ndipo ukuje kufanikiwa. Bwana asifiwe. So ukiwa mwalimu upelekwe shule waambia kwamba wewe unataka kufundisha class 8 alafu upelekwe class 1, utakataa kufundisha mwalimu? Mr. Simon utakataa? Utakataa hiyo kazi?
Utashikia, but the concept is utafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Si utafundisha. So learn to be flexible. Katika prayer request yako kwa Mungu, you need to learn to be flexible. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukianza mradi na ukuta kwamba mradi hiyo haiendelei jinsi nimekuambia, wacha kukwama kwa hiyo mradi. Be flexible, enda kwa mradi ingine ambayo iko na urahisi. Bwana asifiwe. Two, if you are doing a business that is not doing properly, why are you fixed on this business? You have to be flexible. You can look for another business to supplement the current business you have. Si lazima hii biashara inakusumbua, ungali tu pale mwaka mmoja, biashara inakuhangaisha, ungali tu pale next year, biashara inakusumbua, ungali tu pale the next year, katika hali ya mahangaiko. Praise God. You need to be flexible in order to move on katika maisha. Me, I have been doing business at home na my wife ndiye amekuwa akifanya hiyo biashara. Nilianza na biashara ya kuuza spare parts za pikipiki. So nikafungulia my wife duka nyumbani ya kununua kuuza hizo spare, akawa pale anauza hiyo biashara yake. A time reached ambayo biashara hii ilikuwa inafungana, ya kwamba hauzi jinsi alivyokuwa unexpect. So she told me we need to do something else to supplement hii kazi. So katika hiyo hali akawa na duka yake, na alipokuwa na duka yake akaniambia hii duka sioni ikienda vile nilikuwa natarajia, ingawa iko na vitu. Akaniambia nitaangalia kazi ingine. Amekuja akaweka pale material, akawa anauza mahindi, akawa anauza maharagwe na vitu vingine. Kuongeza kwa hiyo, akakuja akaanza kuuza kuni pia, akajaza pale makuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hatukuhangaika katika maisha yake, katika maisha yetu. And my wife si rahisi kunipigia simu akaniambia kwamba nitumie pesa, maana yeye mwenyewe ana manufaa kule nyumbani, vitu vyake, anakuwa na fixed mind, anakuwa na flexible mind katika kufanya kazi kwake. So katika maisha ambayo tunaishi, I'm teaching about you need to be flexible in your prayer request to God. Atakuwa zeroized akili yake kwa jambo moja. That's why amefika katika hiyo hatua. Praise God. When I was telling you about Abacha's wife, some people thought I was joking. Getting Abacha's wife is not easy. Praise God. Leo najua wale ambao wako hapa na mabibi zao wako nyumbani, ikifika mwisho wa mwezi lazima wanapokea simu, tutumie kakitu, tuma pesa. Haleluya, unga hakuna, tepe imerudi chini. Haleluya. Lakini ukiwa flexible katika maisha yako, hakuna wakati ambapo utakuja kulia, maana Mungu anafungua njia, anafungua njia. Mimi wakati mmoja niwaambia, unajua Reverend pia alikuwa hapa, pia akawa katika Tomaso, pia hakuamini. Wakati alienda akafanya roofing ya nyumba yake nyumbani, mimi yangu ilikuwa tu ukuta tu, nilikuwa sijafanya roofing juu. So leo akawa nyumbani, akakaa huko akanichekelea, akaniambia, sasa wewe brother, naona nyumba imekushinda, inabidi tukuje tukuombee tena afresh. Bwana asifiwe. So nikaambia Revo, mimi kuniombea ndugu, maombi yako imetosha. Bwana asifiwe. Mungu aenda kufanya kazi. So nikawa nimeketi hapa, then my wife akaniambia nimepokea pesa yangu ya chama 48,000. Then she told me anataka kufanya roofing nyumba sasa. Na Reva alikuwa amenichomea madirisha hapa kadhaa, na ingine alikuwa ameteza nyumbani. So nikaambia fundi aweke zile siku madirisha ziko nyumbani, na zile Reva alikuwa amenichomea, nikamwambia nasafiri nazo. So my wife akaleta fundi akafanya hiyo roofing, hiyo nyumba ikafanywa roofing vizuri ikaisha. So mimi nikaenda hapa nikiambia Reva naenda kuingiza nyumba, Reva ananiambia au unacheza. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana alifikiria kama ni roofing inachukua wiki. So na mimi nimeambia ninaenda leo na ninafanya roofing leo na ninaingia, akafikiria kwamba oh, ndugu wewe unacheza. Lakini nilipoenda nyumbani nilitumia tu Reva picha kwa hiyo kwamba nimeingia tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So tuwe flexible katika maisha yetu. Haleluya. Nataka nisome kitabu yangu ya mwisho. Ibada yetu vile mwalimu amekwambia ni very fast na hatuta delay katika hii vitu yetu. Topic yangu ni kwamba be flexible in your prayer request to God. So wandugu, kama mmekuwa mkiomba Mungu kitu na imekaa miaka na miaka, wachaneni na hiyo kitu, endeni muombe kitu kingine kwa Mungu. Being fixed nimekwambia inaleta tu delay katika maisha yako. Kitu ambacho ungeachieve you will not achieve. Why? Because you are fixed. Unataka lazima hii na hii imekaa miaka hii, miaka ya kwanza, wa pili, wa tatu, haikuji. Umekaa tu kwa hiyo kitu pale unaomba. Siwa flexible, ende katika request nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? You be flexible. Praise God. Hata katika huduma yako, kama unaona ya kwamba uimbaji yako sauti ni mbaya kama yako, using'ang'ane kuimba kama chura kwa kanisa. Enda katika kufundisha ama kufanya kazi nyingine. Bwana asifiwe. Wewe usivae tu unaimba na watu hata sauti haiendi vizuri unakasana. Be flexible, go to what God has given you to do. Praise God. Usiwe mtu ambaye unakwama tu kwa jambo moja, hii inafanyika, hii inatendeka, sijui nini, lazima hii ifanyike. Hapana, lazima wanione nikifanya kitu fulani. Hakuna. Wewe be flexible katika kazi ambayo unafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
You see, mimi nilikuja Nairobi, kazi yangu ya kwanza ilikuwa mwalimu. Kabla sasa hivi naenda college nilikuwa mwalimu. Bwana asifiwe. Kabla tuko Okela wajaenda college, I was a teacher. And I was teaching shule nyingine hapa ilikuwa kwa kanisa inaitwa New Testament Church. Mahali Reverend alikuwa anaishi huko chini. I used to teach there. Na hii shule ikakuja, tulianza na shule ikiwa ndogo primary, ikakuja ikakuwa secondary. Sasa hii wako pale Imara Daima. Na pia nikienda huko, hata kwa hiyo shule nikiingia sasa hii, wanajuanga tu alianza hii shule. Wamenirespect sana. Maana tulianza ikiwa chini na tukasimamisha mpaka ikafika class 8 ndio tukawacha hii shule. And I was a youth, a useless teacher, sio? Naitwanga useless teacher. That time sikuwa nimetrain kama mwalimu, lakini nilifundisha katika hiyo shule na ikasimama, ikafika wakafanya class 8 kama niko pale. Nikaguide wanafunzi mpaka wakafanya class 8, wakaanza secondary. Nikiwa huko. So kama ningetaka kazi ya walimu sasa ningekuwa mwalimu. Bwana asifiwe. Lakini niliwacha. Haleluya. So mwalimu Simon, I was a teacher long time ago. Bwana asifiwe. Before I think you become a teacher, I was already teaching. Miaka ya 98 ulikuwa wapi? Umumu. Ulikuwa umeanza walimu? Alikuwa hajaanza. 98 already I was a teacher. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe umeanza kufunza mwaka gani? Ulianza kuwa mwalimu mwaka gani?
Wait.
208. 10 years after I had already been teaching. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona vile tunaenda. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima uangalie kazi ambayo unafanya na pia uwe flexible katika maisha yako. Second Kings 5 verse 9 to 12. Ndio kitabu yangu ya mwisho. Reverend wangu ndio niliambiwa yeye alianza tu kazi moja alipokuwa katika shule, alianza kutengeneza tu magari kwa waya. Basi akazoea waya alipokuwa primary kule kwao Harani. Na basi akawa fixed katika kazi yake, na alipotoka katika primary na pia akaenda kusomea kazi ya chuma, kwa maana alianza tu chuma akiwa nyumbani. So akawa fixed katika kazi yake na anaifanya mpaka leo. Ndugu, nafikiri umejikaza sana.
Second Kings chapter 5 9 Nasema, basi Naamani akaja na farasi wake
To 12. Basi Naamani alienda kwa mtumishi wa Mungu na farasi wake na magari yake,
na magari yake, akasimama mlangoni
akasimama mlangoni
pa nyumba ya Elisha.
Pa nyumba ya Elisha.
Naye Elisha akampelekea mjumbe
Naye Alituma mjumbe akisema,
akisema, enenda ukaoge katika Yordani
enenda ukaoge katika Yordani mara 7,
na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
na nyama ya mwili wako itakurudia, Na utakuwa safi.
Lakini Naamani akakasirika,
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani
akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu
bila shaka atatoka kwangu na kusimama
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake
na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa
mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Je, hapana Faripari mito ya Dameski
Je, hapana mito mizuri
si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Je, siwezi kujiosha ndani yake
Je, siwezi kujiosha ndani mwake Na kuwa safi?
na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Akageuka Akaondoka kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alipoenda kwa Elisha akitaka kuponywa, Naamani alisimama kwa mlango wa Elisha na akatarajia ya kwamba Elisha atatoka katika nyumba yake akuje labda amweke mkono mahali kwa mgonjwa na aombe kwa Mungu wake, ndipo Naamani akapokea uponyaji. Lakini Elisha anamwambia kwamba sitakuja, toka tu, enda ukajichoke katika mto Yordani mara 7, alafu magonjwa yako yataisha. Bwana Yesu asifiwe. I've said once you are fixed on a certain item, lazima ukatae ukubali kutakuwa na delay katika maisha yako. So Naamani aliposimama pale akajua kwamba huyu mtu ananiambia nini. Yaani ni kama kwenda kwa hospitali alafu unatarajia udungwe sindano, daktari anakuambia kwamba enda tu nyumbani utapona. Alafu unaanza kuuliza nitapona namna gani na sijadungwa sindano. So Naamani akaambiwa kwamba enda, na kwa sababu akili yake ilikuwa fixed kwa Elisha, atoka amwekee mkono. Naamani, neno la Mungu nasema kwamba alikuja akakasirika, anauliza ni kwa nini mito mingi iko mahali ambapo nimetoka, ambayo ni bora kushinda hii mito ambayo ananiambia niende nijichoke ndani. So Naamani akawa na hasira yake. Praise God. So sometimes unapokuwa fixed katika jambo alafu lile jambo lisitendeke, sometimes unaweza kukasirika. Sometimes unaweza jiuliza ni kwa nini jambo hili nimeomba juu yake na litendeke. Lakini Naamani aliambiwa kwamba enda. Bwana asifiwe. Enenda ujichome katika mto mara 7. So Naamani akasimama pale, akawa amekasirika. Anauliza ni kwa nini huyu mtumishi wa Mungu hajatokelezea? Kwa nini huyu mtumishi wa Mungu hajakuja aniombee kwa Mungu wa Israeli? Kwa nini huyu mtu hajakuja atie mkono apitishe mahali ambapo magonjwa yangu iko ili nikapokee uponyaji? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na fixed mind, I'm telling you, you are going to expect a lot of delays. Ukiwa na fixed mind katika maisha yako, I'm telling you, sometimes you may even fail katika prayer request yako. Hallelujah. So lazima uangalie katika maisha ambayo unaishi, how have you been doing your things? Ukiwa kama Naamani, Naamani alitaka lazima Elisha atokelezee. So wewe ukitaka lazima mtu akuje kwenu akufanyie jambo fulani, huenda hatakuja. Na kwa sababu hatakuja, huenda hasira ikashuka katika maisha yako. Itakaposhuka, huenda usipokee jambo ambalo umekuwa ukiliitisha kutoka kwa Mungu. So lazima uangalie. Praise God. Lazima ufikirie katika maisha yako vile unaenenda. Jana, yesterday I was testifying in this church kwa wale ambao tulikuwa nao. I was telling the people, najua hii miguu yangu imekuwa ikinitatiza tangu wakati wa corona. So mimi miguu yangu imeniuma karibu miaka 3 na zaidi. So nikawa nasikia uchungu, sometimes kutembea inakuwa ni challenge. Wakati mmoja nilikuwa katika hii kanisa, nilikuwa na reverend hapa na nyinyi wote mkaenda. Kuna wakati mmoja nilishindwa kutoka katika hii kanisa. Reverend alienda akaleta pikipiki mpaka nje. Nikatoka hapo na pikipiki Kwa nyumba yangu. Hamkujua chochote. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa katika hiyo hali ya mahangaiko. Na I have used a lot of money katika hali ya kufanya vipimo na kufanya mambo ya matibabu. Lakini kumbe my mind was fixed on a wrong thing. Praise God. So hii mwezi ambayo imepita, mwezi wa 6, nimetoka kazi masaa 11, nikawa nimechoka sana na miguu ikawa imeniuma sana. Nikafika pale mahali nashukia gari pale maziwa, nikapata rafiki yangu ako pale, tulikuwa nafanya naye kazi. Na nafanya na hiyo akaamua gari ya maji. So akanipata pale Bukisi, tukakaa naye, tukapiga story, tukapiga story. Yaani nilikuwa napiga story nikiangalia vile mwili inaendelea. So siku hapa nilikuwa napiga story. I was checking myself how things are going to be. So nikakaa pale tukapiga story. Nilipokuwa napiga story nikamwambia ndugu, acha niende kwa nyumba. So nikatoka nikaingia kuna hospitali ya kuwaka pale. Na nikakuta mwenye alikuwa kwa hospitali mwanadada. So nikamweleza mambo yangu, nikamwambia nilikuwa nataka unipatie painkiller nikule kidogo, maana ninasikia maumivu sana. So this sister told me, akili yako inakwambia kwamba unataka painkiller, lakini mimi sikupatii painkiller. Bwana asifiwe. So akaniambia sitakupatia painkiller, sababu akili yako ni lazima nikupatie painkiller, but today I'm not giving you a painkiller. Na akaniuliza, akaniambia nipatie tu shilingi 50. So nikatoa shilingi 50 nikapewa yule mwanadada. So nilipompatia akaenda na akakuja na tembe tu moja. Unajua si rahisi tena kupatia tembe moja. Wewe ushaenda kwa hospitali ukapata tembe moja ukapona wewe. Bwana asifiwe. Mpaka upewe hii ya painkiller, hii sijui ya nini ya nini, mpaka upewe more than 2 tablets ama 4. So this mama, she just gave me only one tablet. Na it was a yellow tablet moja. Na akaniambia, na pia akanipatia maji. Maji hii mnanuanga 30 bob, alinipatia free. So nilimpatia 50 shillings, akanipa hiyo tablet na pia akanipa hiyo maji ya 30 bob, na akaniambia kunywa hii dawa alafu uende nyumbani. You will come to see me after 2 weeks. Bwana asifiwe. So nikawa nauliza tembe moja nikae nayo wiki 2 alafu ndo niende nimuo. So nilipokula hiyo tembe nikaenda kwa nyumba na nikakaa kwa nyumba wiki 2 zimeisha, sijasikia maumivu tena. Bwana asifiwe. So sijui nirudi huko nimshukuru ama niwache. Bwana asifiwe. Unaona nimeketi siku hizi sasa sina wasiwasi. Ninatembea tu, naenda mahali nataka. Sasa natoka hapa mahali naishi, naenda mpaka gym tu mguu. Sisikiangi maumivu. So my mind was fixed on a painkiller, of which I have been using for a long time. Na sijapata uponyaji. So nilipoenda pale akaniambia akili yako iko fixed kwa painkiller, mimi sikupatii painkiller. Chukua hii tablet moja kula, enda nyumbani. Alafu baada ya wiki 2 kuja uletee testimony vile unaendelea. So I think I will pass there when I'm going to from nikitoka kazi nitaenda huko nimwambie. Maana kuna wakoma 10 walioponywa, mmoja pia arudi kupeana shukrani. So itabidi nifanyike mkoma mmoja yule, nirudi pale nimwambie hakika Mungu amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yako reflect the way you have been staying. Angalia vile umekuwa ukiishi, angalia vile umekuwa ukiomba, angalia vile umekuwa ukienda mbele za Mungu, angalia ni jambo gani ambalo umekuwa ukitafuta kwa Mungu miaka baada ya miaka, na jambo hili Mungu ametenda ama hajatenda. Na kama hajatenda, leo nakwambia be flexible. Hajatenda ni kwa sababu uko fixed kwa jambo fulani. So you will continue encountering delay after delay, year after year, kwa sababu wewe umekwama tu mahali pamoja kwa jambo fulani. You are not flexible. But today, be flexible. If you want to build a permanent house na pesa yako haitoshi, anza na semi permanent. Don't just be fixed on a permanent house na unakaa miaka 10 hakuna kitu. Be flexible. Hallelujah.
If you want to buy a motorcycle and you cannot afford a motorcycle, kuwa mfano wa reverend wangu, chukua baisikeli anza nayo.
Amen.
Bwana asifiwe. Mara reverend alipotaka kununua pikipiki na mambo yakatile, alianza na baisikeli.
Yes.
Tena si baisikeli mpya, sikirefu ya kupiga. Ya kulipia polepole.
Yes.
From there hapo na pikipiki kwa boma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So umekaa tu unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu. Be flexible katika maisha. Unasumbukana mpaka lini? Bwana asifiwe.
Amen.
Be flexible katika maisha yako. Alafu unaona mambo yako ikienda nywe. Hata mimi nilitaka kununua gari. Mpaka mwindi akanipa gari inaitwa Mzee Volkswagen.
Yes.
Nikatoka Jamhuri Sina Volkswagen mpaka kwa hii mtaa. Nilikuwa naishi katika hii mtaa. So nikakuja na Volkswagen mpaka kwa mlango. Alafu nikakuja, nilikuwa naishi hapa juu. Nikakuja na Volkswagen, niko peke yangu ninaendesha mpaka pale. Alafu nikagonga kwa mlango, nikamwambia my wife, kuja angalia gari nimekuja nayo. So mke wangu, mzee wangu, mke wangu akatoka na msichana. Msichana kuangalia karibu. Akaniuliza, "Daddy, daddy ni nini?" Ai, nikauliza, mimi nimekuja na gari alafu nauliza hii ni nini? Wakaniuliza, msichana wangu akaniuliza, "Daddy ni nini?"
Yes.
Nikamwambia hii ni gari nataka kununua. Ah, msichana wangu akaniambia hata ukinunua hii hautakuwa unatubeba. Utakuwa unatembea ni peke yako.
Yes.
Ah, nikaona nilikuwa nimefurahi nimekuja na gari. Lakini hao wamesema wataki. So akili yao haiko fixed kwa vitu kama hizo.
Yes.
Mama mke wangu akaniambia rudishia mwenyewe hii kitu. Hata hakuita gari, rudishia mwenyewe hii kitu. So nikakaa pale tena nikakaa kidogo tena nikakula lunch tena nikaingia kwa gari pia pia nikaanza mwendo pia mpaka pia 20 nikarudishia mwenyewe pale Jamresi, nikawacha huko tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikauliza mke wangu natakaje? Akaniambia okay, enda nunua pikipiki. Basi haikuwa motorcycle iko nyumbani kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini gari nilirudisha mwenyewe. Alafu msekope. Sasa hivi nimekuwa na gari ya msekope pole pole nikiendesha pole pole. Simama kwa miguu yako.
Yes.
Alafu nataka uangalie maisha yako, ni jambo gani ambalo umeomba miaka